Across Kenya. And we are still depending on grants and funds from other counties and overseas. Yet the government is having a lot of money. We are also pleading that we can have a platform where youth-led organization can apply for grants from the Kenyan government. Wazungu wacha niongee na president. Wacha. We wacha. Bwana President, pesa iko kwa serikali yetu ya Kenya and Kenya is very rich. Wazungu wanatuona kama omba omba. Yet there is a lot of money from the Kenyan government. If there are youth-led organizations that are doing youth programs, mtupe hizi pesa ili youth wapate kazi at the ground level. Ya mwisho, Bwana President, mimi kama the Dean of Comrades, sisi tunaona umeempower sana watu wa secondary. Unawapea free food primary hapo Nairobi. Unadhani sisi comrades tumeshiba? Bwana President, Bwana President, we are tired of dying in silence. Do something to the comrades across different universities. We are also starving. Ya mwisho kabisa, Bwana President, as I finish, I've tabled interest of everybody in this nation. It's now my turn to table my own interest because this is the last time I have. Mimi nimetoka all the way from Uasin Gishu, nimekuja na pikipiki. Nikirudi wewe make sure umenipanga venye unapanganga watu. On behalf of the 100 comrades that are present, asante sana.
Asante. Comrade. Comrade, kabla twende kwa mwingine tusaidie, tunajua wewe ni dean wa comrades, lakini unaitwa nani?
Jina.
Your name?
Haya, muungwana huyo jina nikusikie.
Mimi naitwa Jevin Oyo Kasam.
Kasa.